Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukafunga kama ishara ya kuonyesha the concern, kuonyesha kuguswa na kile ambacho kinaendelea kwa habari ya kazi ya Bwana. Ni mchungaji, unaona kanisa alikui, funga. Ni mtumishi wa Mungu, unaona huduma yako haina mguso tena, funga. Ni mfanyabiashara, unaona biashara yako haina matokeo yale ambayo inatakiwa kufanya, funga. Unaona sasa hivi kuna wimbi la watu kujichanganya ndani ya makanisa. Tumekaa, tumelala. Lini ulichukua muda kusema leo ninafunga, ninaombea mwili wa Kristo, naombea watu walioko makanisani? Mbona wanashindwa kusimama katika uaminifu wa wokovu? Kazi yako tu msengenyaji, kutoa taarifa mahali fulani, kupeleka taarifa mahali fulani. Lini ulichukua nafasi ya kuwaombea? Unawasikia kila siku mabinti wanapata mimba kanisani, na wewe ni mama huko kanisani. Lini ulifunga kwa ajili ya mabinti wa kanisani wasipate mimba? Ila mnajuaga tu kuwawekea benchi jekundu pale na kuwatenga. Benchi jekundu ni ishara ya kwamba tumeshindwa kuhubiri. Biblia inasema ndugu yako akikosea, wewe uliye wa rohoni nenda kwa unyenyekevu ukamrejeshe, ukijua ya kwamba na wewe unaweza ukavutwa katika ulifanya nafasi ya kwenda kumnye. Mnamuona dada amevaa vinguo viko hapa, vimepasuka mpaka hapa, vinasema welcome, welcome. Alafu mmekaa kimya, alafu mnatafuta siku amepata mimba ndio mnamwekea benchi jekundu. Kwa nini siku ameweka nguo welcome amkufuata? Wengine mnakaa na watu hapa, mtu yuko kabisa hapa kanisani, unaona katikati ya ibada ana chat kabisa, anaandika message kwenye WhatsApp, yupo katikati ya ibada na wewe umekaa naye tu, alafu ukitoka hapo unaenda kumwambia Zablon, Nelson hajaokoka ibadani, ana chat. Wewe umefanya nini? Utakiwa umwambie pale pale, Nelson, unachofanya sio sawa. Sio tusubiri awe na benchi jekundu.